Mtazamaji, karibu tutazame taarifa mbalimbali za usajili ambazo zinaendelea kunifikia mezani. Of course, huu ni msimu ambao wachezaji wanahama, huyu anatoka anaenda huku, huyu anaenda kule, na huyu pia unakuta anahusishwa kutoka huku na kwenda katika timu nyingine. Hizo zote ni tetesi tu za usajili ambazo tunaendelea kukuletea hapa. Na leo moja kwa moja tutue kunako klabu ya Simba. Yes, haukuwa msimu mzuri sana msimu uliopita wa 2024 2025. Walipata huduma ya mchezaji Elie Mpanzu Kibisawala. Aliingia katika dirisha dogo kama unakumbuka, walimsajili mapema kabisa, lakini dirisha lilikuwa limefungwa, so akasubiri dirisha dogo lilipofunguliwa, basi Elie Mpanzu akaingia na kujiunga na klabu ya Simba. Hakuna mwana Simba ambaye leo atadoubt juu ya uwezo wa Elie Mpanzu. Alisaidia sana Simba, of course akawa anaimbwa sana, na kama angeanza dirisha kubwa, basi mmoja kati ya mchezaji ambaye angekuwa na faida kubwa sana kwa klabu ya Simba. Sasa kuna taarifa mpya kuhusu Elie Mpanzu Kibisawala kwamba tayari kuna ofa ambazo zimekuja mezani zikimhitaji mchezaji huyo. Yes, taarifa zinasema kwamba Elie Mpanzu anazo ofa tatu mezani. Kuna timu inaitwa Brest FC iliyomaliza nafasi ya 9 Ligue 1 Ufaransa, lakini kuna KRC Genk itakayocheza Europa msimu ujao na RS Berkane itakayoshiriki CAF Champions League msimu ujao 2025 2026. Kama unakumbuka, RS Berkane ndio ile timu ambayo walicheza na Simba katika fainali ya kombe la shirikisho pale Zanzibar, na Simba akakubali kichapo cha walitoka sare ya 1-1, so aggregate ikawa 3-1. Simba wakapoteza kombe pale pale katika dimba la New Amaan Complex, na walimuona Elie Mpanzu Kibisawala wakavutiwa na uwezo wake wa kuchezea mpira, so wakatamani awepo katika timu yao msimu ujao. Lakini pia KRC Genk nao wanahitaji huduma ya Elie Mpanzu baada ya kuona fitness yake imeimprove tofauti na mwanzo. Ikumbuke kuwa Elie Mpanzu alienda kufanya majaribio na akakataliwa na ile timu ya KRC Genk ya Ubelgiji, so ndo akarudi Simba wakamchukua. So inaonekana wamerudi tena, wanahitaji huduma ya Elie Mpanzu Kibisawala. So mambo yakienda sawa, basi inawezekana mchezaji huyo akaondoka katika klabu ya Simba na kwenda kwenye hizo timu tatu ambazo nimekutajia wanazihitaji. Timu ambayo itakayoonyesha interest zaidi ya kumsajili basi ndio ambao wataipata huduma ya Elie Mpanzu.